Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Shukrani za dhati kwa kila chombo cha habari ambacho kimefika hapa, na ni heshima kubwa sana mmetupatia na mmenipatia pia kijana mwenzenu. Nafahamu kwamba kwa namna moja au nyingine mmekuja kwa sababu mnafahamu kitu ambacho kinatokea hapa, yani kwa maana ya JR yupo, Rhino yupo na wana kitu wanataka wazungumze na waandishi wa habari. Niwashukuru sana ndugu zangu. Field hii mimi nipo kwa mwaka wa 11 sasa. Naelewa changamoto na naelewa kila kitu ambacho tunakipitia sisi kama waandishi wa habari. Kwa mara nyingine tena natanguliza kuwaomba radhi kwa usumbufu ambao mmeupata. Na kama mtaniruhusu najitambulisha tena kwenu. Mimi naitwa JR Junior Lwatan, na hii ni mara ya kwanza nasimama katika majukwaa kama haya nikiwa kama manager au kama mtu ambaye nipo kwenye management ya kuwasimamia wasanii, msanii au kampuni ambayo inadili na kutangaza muziki wa wasanii husika. Nafahamu Rhino mnamfahamu, ni mtu ambaye amedeal sana na watu wa The Mafik, na uzuri bado ni msanii wa The Mafik, na uzuri bado anaendelea kupeperusha The Mafik. Lakini uwepo wangu mimi hapa una maana kwamba kuna kitu cha ziada kimepatikana kwenye kampuni yetu au kampuni ambayo nyinyi mmeifahamu kwa muda mrefu, na nikaona kuna kila sababu ya kuja na kuzungumza na waandishi wa habari wenzangu ili kuambia ni nini ambacho kinakwenda kutokea. Kwa haraka haraka sana, nitakutambulisha ni kina nani wako nyuma yangu, lakini tunayo kampuni inaitwa No More Jokes. Na No More Jokes mimi naweza kusema sio kama record label nyingine ambazo tumezoea ndugu zangu, sio kama record label nyingine ambazo tumezoea. Hii ni sehemu ambayo vijana wanakwenda kuitumia kama platform, kama jukwaa la kuweza sio tu kujitangaza, lakini kutangaza vipaji vyao, vipawa vyao na kuwasaidia wengine. No More Jokes sio tu kampuni ambayo itafanya kazi ya kutangaza mziki kawaida kawaida, no. Itajikita zaidi kwenye kuchipua, kuondoa, kuinua vipaji ambavyo viko mtaani. Na uzuri nilikuwa kwenye media na bado nipo katika hii field kwa muda mrefu, nafahamu namna ambavyo mameneja wanavyofanya kazi, lakini pia media zinavyofanya kazi kupromote muziki, na namna nzuri ambazo watangazaji wenzangu na mimi kwa ujumla tunavyofanya kujaribu kuwasaidia vijana wetu ambao wana vipawa na wana talent, lakini hawajui ni wapi ambapo wanaweza kuanzia kwenda kujitangaza. Kwa hiyo huu utakuwa kama mwanzo mzuri kwa kila kijana ambaye anatazama na anasikiliza pia muda huu hiki ambacho kinaendelea. Hii itakuwa ni platform nzuri sana ya kuwainua vijana mtaani na kuwafikisha kwenye nafasi ambayo vijana wengi wanaota kufika, yani nafasi ambayo vijana wengi wanaota kufika. Na dhumuni la No More Jokes ndugu zangu ni kusaidia vijana kufanikiwa. Dhumuni la No More Jokes kuhakikisha kwamba vijana wote wanafanikiwa. Yani kama una kipaji inabidi ufanikiwe. Na hata ukiangalia pia tuna online TV nyingi sana ambazo zinafanya vizuri, na zote ambazo ziko hapa pia zinafanya vizuri na zimekuwa zikitoa ajira kwa vijana. Unajua ni engo tuna namna ambavyo watu wanapojiposition ndivyo ambavyo kijana au vijana wanaweza kusaidiana na kupeana pia nafasi za ajira na kutangaza pia vipawa vyao. Kwa haraka haraka, tunayo management ambayo imekamilika. Mimi kama JR ni general manager wa No More Jokes, lakini pia Rhino mnamfahamu. Rhino ni msanii ambaye yuko chini ya management yangu kwa sasa ya No More Jokes, lakini kuna kijana ambaye ningependa kama asante. Na, kuna kijana ambaye napendelea sana muone namna ambavyo tumeweza kufanya kazi na kumfikisha hapa ambapo alipo. Anaitwa Levo. Huyu hapa ndio tunakwenda kumtambulisha leo kwa mara ya kwanza kwenu, na ilianza kama utani tu. Haya mawazo alikuja na tukamshauri Rhino, wakati mimi bado niko media, nikamwambia unaweza ukaanza, mimi nitakujoin baadaye. Akawa anaposti kwenye page yake ya Instagram akiwataka vijana wenye vipaji kuweza kumtafuta, kumtumia clip na Kuonyesha vipawa ambavyo wamebarikiwa navyo. Kwa bahati nzuri, na siwezi kusema kwamba kijana ndiye ambaye alikuwa bora kuliko wengine, lakini unajua mwisho wa siku maisha nayo yana bahati. Bahati ikamwangukia yeye na ndiye ambaye amekuwa wa kwanza kufanya kazi na No More Jokes. Kwa utafahamu vitu vingi sana baadaye, utafahamu vitu vingi sana baadaye, lakini kwa haraka haraka nikikutambulisha ndugu zangu ambao unawaona nyuma, naomba nizungumze majina yao ya kuzaliwa. Nina kijana huyu hapa anaitwa Hussein Ramadhani au Chafu Boy. Chafu, hebu naomba msimame, simama wakuone ndugu zako. Huyu hapa. Chafu Boy ni kijana wangu katika management, ni katika watu ambao nao pia ni manager. Wana umri mdogo, lakini wana vitu vikubwa sana. Nimekaa nao kwa siku chache na najua mnaniamini ndugu zangu, naomba pia muamini na hawa ni watu ambao wana uwezo mkubwa sana. Lakini pia tunaye Salehe Hussein ambaye ndio King Rhino. Nadhani huyu mnamfahamu, mmemwona The Mafik na leo mnamuona kwenye No More Jokes. Lakini pia tunaye kijana wetu Jackson Katirimba, Jackson Katirimba ambaye ndiye Levo huyu hapa mnamuona, na ana historia ya ajabu sana rafiki yangu. Huyu jamaa wamezaliwa wawili tu kwenye familia yao, yupo yeye na kuna mdogo wake wa kike. Lakini ni mkoa gani ambao unawakilisha? Manyara ni wapi kule? Geita. Just imagine Geita. Na tulifunga safari tukamfuata kwao huyu kabla ya kuja Dar es Salaam. Tulifunga safari tukamfuata kwao, tukakutana na mama yake, wazazi wake, wakatubariki na tumemchukua, tumekaa naye, tumemnoanoa kidogo. Ndo leo mmefanikiwa pia kumuona na mtaona kitu ambacho anafanya alipoanza na alipofika pia. Ila nisiwe mzungumzaji sana, mimi ni general manager, tunaye marketing manager, ndugu yangu huyu hapa, itabidi tuje tumsikilize pia muda si mrefu. Mi huwa namuita Cash Money, ni kijana ambaye ana umri kama wa miaka tu 22 anaelekea 23, lakini jina lake la kuzaliwa ni Rashidi Habibu. Huyu ni marketing manager wa No More Jokes. Yuko very bright, very bright. Njoo kidogo wasalimie ndugu zangu kabla hatujaanza kwenda kusikiliza na kupeana nafasi nyingine pia.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.